Karibu.
Ubarikiwe sana kijana. Amehudumu vizuri, amejitahidi. Jina ya Bwana libarikiwe. Ni muda wa kulisikiliza neno la Mungu, neno la uzima, sio neno la dhehebu au neno la mtu, ni neno la uzima. Ukilizingatia utapata uzima. Sema amen. Nimemwona mchungaji hapa ameponyoka ponyoka, sijui kuna nini nyumbani kwake.
Mbona watoto wako hapo?
Okay. Tushukuru Mungu, tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu. Wewe ni mwema, Alfa na Omega. Wewe ambaye umetupa muda huu wa kusikiliza neno lako. Umeanza nasi tokea asubuhi mpaka muda huu. Ni wakati wa kusikiliza neno. Tukihitaji Roho Mtakatifu awe kiongozi wa kila mmoja wetu, ili neno tutakalofundishwa lipate kutujenga, kutubadilisha katika maisha yetu. Tunaomba hivyo kwa Yesu Bwana. Sema amen. Somo langu ni ndefu kidogo, lakini kwa sababu ya muda nitajaribu kulikata kidogo. Lina A na B na C, lakini tunaanza na A ambayo inasema mapokeo. Nani ata translate Kiingereza? Tunataka wasichana na vijana ambao wanasoma. Mimi sijui kujua Kiingereza. Nani atajitahidi? Njoo basi utranslate Kiingereza. Nasema Kiswahili, piga Kiingereza. Usijihofu. Tunahitaji ninyi. Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu, ndio watatangaza Injili. Chukua mic mojawapo hapo. Ile nyingine haifanyi kazi. Tumesema neno letu linaitwa mapokeo.
Our word of today is outcome.
Mapokeo.
Mapokeo.
Yeah, mapokeo. Mapokeo ni jinsi mtu anaweza akampokea mtu au kitu kutoka kwa mtu mwingine.
Our word of today is receiving, and receiving is, sorry, what's that?
Mapokeo ni kitu au mtu anazoweza kutarajia kupokea kutoka kwa mtu mwingine.
Receiving is an expectation from somebody else.
Kitu chochote unaweza kupokea kwa mtu utakuwa umefanya mapokezi.
Anything you receive from somebody, it will be receiving.
Mapokeo yako ya aina nyingi katika ulimwengu huu.
There's so many ways of receiving in this world.
Na mapokeo yanaendana na maisha na hali husika.
And receiving is upon the way life is.
Mapokeo yanaweza kufuatana na jiografia ya nchi
Receiving could be based on the geography of the world
na watu wa eneo husika
and the people included
na mila husika.
and the culture included.
Inasababisha kuwa na mapokeo tofauti na mila nyingine.
It causes different receivings.
Hayo inaitwa ni mapokeo.
That's what's called receiving.
Mapokeo ni kitu mtu anaweza kupokea na kujifunza kutoka kwa mtu mwingine.
Receiving is something you can receive and learn from somebody else.
Mfano mavazi.
Example, clothing.
Unaweza kukuta mtu amevaa hivi na wewe ukapendelea yale mavazi yake
You might see somebody wearing a certain way and you love it and you receive that way they're wearing it and copy it.
na ukayafurahia, ukayachukua na wewe ukayavaa.
And when you're happy with the way they're dressed, you take it and start wearing the same.
Mapokezi inafuatana hata jinsi mtu anaweza kunyolewa.
It could also be how somebody has gotten a haircut.
Mimi nimenyolewa kipara,
He is bold,
lakini mwingine ananyolewa anavyotaka,
but somebody else another way.
na ukafurahia jinsi amenyolewa na ukanyolewa.
You might like the way somebody else is hairdressed and you like and copy.
Unapokea kutoka kwa mtu,
You receive from them.
na lazima kwanza uone ndipo utapokea.
First, you have to see what you're going to receive.
Huwezi kupokea bila kuona au kusikia.
You won't receive unless you see it or heard.
Mapokezi, mapokeo.
Receiving. Receiving.
Zamani tulikuwa tunaambiwa shetani huwa ni mtu mbaya sana,
Back then, they used to say Satan is such a bad person.
na watu wakawa wanamchora shetani jinsi wanavyomuona yeye ni mbaya.
And people will draw him as such a beast, bad person.
Wengine wanamchora akiwa na vikucha virefu,
Others will draw him with long nails.
wengine wanamchora akiwa na kope ndefu,
Others will draw him with big eyelashes.
wengine akiwa na tumbo kubwa,
Others with big stomach.
jinsi wanavyotaka kumchora.
However they want to draw him.
Na watu wanapokea ile picha na wanasema huyu ni shetani.
The people receive that picture and say that's Satan.
Mapokeo.
Receiving.
Lakini ukiangalia sasa jinsi culture, mila, desturi na maisha tunavyoishi
If you see how culture, life is,
na eneo tulizopo,
and where we are,
na maendeleo ambayo yamejitokeza katika mapokeo,
and everything within receiving,
yule shetani ambaye anamchora vibaya tena wanakwenda kuwa na zile zile dalili za shetani.
the Satan they so call him badly is what we're walking towards.
Zile kucha ndefu watu wanazipenda.
Those long nails is what we love now.
Yaani hata mtu kugusa kitu ana sijui ashike namna gani, sababu kucha zimekuwa ndefu.
Even when you're about to touch something, you can't because your nails are so long.
Mapokeo.
Receiving.
Tukimchora shetani na vile vikucha, ukiangalia na zako, mbona nataka kumfanana?
When you draw Satan with long nails and look at yours, oh, it's the same.
Lakini sio wewe.
Yeah, but it's not you.
Sio hapa.
Not here.
Sema amen.
Say amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Mapokeo.
Receiving.
Unaweza kufundishwa kitu tofauti na mila yako
You can be taught something different from your culture
na ukaipokea
and receive it
na ukaacha mila yako.
and forget your culture.
Unapoacha mila yako umekuwa mtumwa.
When you leave your culture, you're a slave.
Unapoacha desturi ya asili yako unakuwa mtumwa,
When you leave the tradition of your culture, you're a slave.
kwa sababu umekuwa na mapokeo mengine
Because you've received something else that's not you.
ambayo iko tofauti na ya kwako.
Yeah.
Mapokeo yetu na mila yetu na desturi zetu ni tofauti na wenzetu.
Our receiving, our culture and traditions is different from others.
Baba na mama wanaweza kaoga sehemu moja
Father and mother can shower in the same place and there will be no problem.
na hakuna tatizo na hakuna shida na hakuna lawama.
And no issues. No lawamas.
Sema amen.
Amen.
Mapokeo.
Receiving.
Si unaona na wewe kwenda kuoga beach. Wangapi mshafika beach hapa?
How many have been to the beach?
Si upandishe. Wangapi mshafika city hapa?
How many have been to the city?
Si umeona pale watu wanavyooga?
See how people shower there?
Wanakuwaje?
How are they?
Ehe. Na nguo gani?
Amen.
Ehe. Hayo ni mapokeo.
Amen. That's receiving.
Na hawana hofu
And they're not worried.
na hakuna aibu.
And there's no shy, no shame.
Tena yuko serious
And they're serious.
kwa sababu ni mapokeo yao,
Because it's their receiving.
ni asili yao, ni mila yao na asili yao.
It's their tradition. It's their culture. And their culture.
Jinsi maendeleo yanavyoendelea
How life is moving,
na mapokeo mengi yanakuja.
And more things to receive is coming.
Ni anataka kuingia hata kanisani.
And they want to come even in the church.
Ukisema unasema ndio maendeleo.
When you see, they say it's progression.
Vijana wao wanaangalia sana miziki.
Youth watch a lot of music.
Hata kwenye Instagram zetu utakuta vijana anajirusha kwenye gari akiwa tu anadunda na gari.
Even on Instagram, you see youth enjoying music.
Siku hizi hawako kwenye Facebook tena.
Not on Facebook anymore.
Wamejificha kwenye Instagram
They hide on Instagram now and Twitter.
na tweet. Anakuwa na gari yuko na singlet.
In a car with a singlet.
Alafu hata majina huwezi kujua.
Yeah.
Maana inakuwa ni sijui SK, GS.
Those are the names.
Utaangalia tu sura, huyu ndio fulani. Mapokeo
Receiving.
ndio maendeleo.
Progression.
Hatujakataa maendeleo.
We don't deny progress.
Maendeleo yako katika Yesu.
Progress is in Christ.
Umempokeaje Yesu? Umempokeaje Yesu?
How are you receiving Christ?
Umepokeaje mapokeo ya magharibi?
How are you receiving Lord?
Umepokeaje mapokeo ya maendeleo?
How are you receiving the progress?
Ndio swali kujiuliza.
That's a question to ask yourself.
Haya mapokeo
This receiving,
ambayo ninayaona na kuyapokea,
the one I see and receive,
je, nimeyapokeaje katika imani ya Kristo?
how am I receiving it within my faith in Jesus?
Ukijichunguza hivyo,
If you examine it,
ukijiuliza hivyo,
if you ask yourself that,
utakuwa na majibu mazuri.
you will have a good life.
Utakuwa katika mapokeo ya maendeleo,
You will be in a receiving of progress,
lakini atakuwa tofauti na watu wengine.
but it will be very different from others.
Lakini umeendelea.
But you're in progress.
Lakini katika maendeleo na umepokea vizuri.
But you're in progress. And you're receiving well.
Sema amen.
Say amen.
Mapokezi.
Receiving.
Mapokeo
Receiving.
ni mengi.
It's too many.
Kama hujavaa nguo ya kulalia
If you don't have a clothes to sleep,
alafu katembea nayo barabarani, kama hujavalia kale kanguo kadogo sana kafupi,
sorry. If you're not with that very short shirt or clothing,
ama sisi wanaume kale kasuruali kakubana, alafu sio kaptula, sio suruali, haujawa katika maendeleo.
or tight jeans as men, you haven't been in progress.
Kama umenunua suti yako,
If you bought your suit,
lazima utabadilisha suruali na ya juu.
you have to change the pants and the suit coat.
Hauwezi kuvaa hivi rangi moja, haujaendelea.
You can't wear like that. Right? One color. No, you're not in progress.
Si unaona hapo leo tuko difference hapa.
Yeah.
Hebu sema kidogo. Simama kijana wangu.
Amen.
Yes, unaona amechange.
Amen.
Ndio vijana.
Amen.
Ndio mapokeo yetu haya.
That's how we receive it.
Lakini uko vizuri.
But you're very good.
Lakini mchungaji na sisi wachungaji tumeelekea huko huko. Kuta mchungaji na yeye yuko na jeans na suti juu.
Pastors are beginning to be the same.
Mchungaji
Pastors, yeah.
jeans na suti.
Jeans and suit.
Wapi na wapi?
Where and where?
Jeans kitele na suti. Mapokeo.
Receiving.
Mapokeo.
Mapokeo.
Nimemwona msichana wangu na yeye asubuhi nikamuona na yeye akaweka hapa.
Amen.
Akaona kama mimi naweza kubaki nyuma, ngoja mimi nipokee kidogo.
Amen.
Nasema msichana wangu.
Talking about his girl.
Maana akifika nyumbani atanigombeza, baba, kwa nini ulisema?
Talking about his daughter.
Siseme mtoto mwingine, msichana wangu.
Amen.
Nikamwambia umependeza mama.
Amen.
Shetani naye ana hizo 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 vikope virefu. Sasa sijui kuna tofauti gani na wewe na shetani.
Amen.
Nikamwambia fanya kwanza hivi. Akakapua kabisa hivi. Nikamwambia hivi unakapua mzuri kama mimi. Mapokeo.
Receiving.
Mapokeo.
Receiving.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huwa nafundisha.
I'm just teaching.
Na kama utaniuliza swali
If you're going to ask a question, feel free.
nitafurahi sana. Maana kuniuliza, je, tupokeaje sasa?
How are we going to receive?
Nitakujibu.
That's a question to ask and you'll answer.
Sijakukatalia uvae vizuri,
He's not stopping you from dressing well.
sijakukatalia uendelee, sijakukatalia kuwepo katika ustaa,
He's not stopping you from progress. He's not stopping you from being a star.
ila uko katika staa ya Yesu.
But be a star in Christ.
Umevaa, kila mtu anasema fulani amevaa,
You're dressed and you're very well dressed.
ametenganisha sebule na chumba kwa wanaume.
Amen.
Hey!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mapokeo.
Receive it.
Mapokeo.
Outcome.
Wakina mama nao
Mothers too,
anavaa nguo ya mtoto wake wa miaka 12.
they dress on their children's clothes.
Anaenda kule sokoni, nguo ya miaka 12 ya mtoto wake yule, kama ndio wa mwisho, kama ndio wa tatu kutoka mwisho,
They go to the shops with a 12-year-old's clothing
ndo ananing'inia kwa hiyo.
and they put themselves in that.
Sasa ndo nakuta mama na yeye anadunda na Yesu.
Then you see the mothers were doing with Jesus.
Ndo nakuta kwamba anavaa.
Amen.
Anatupa mkono mama huyo.
That's our mother, the way they dress.
Mama wa Bulaya.
Amen.
Mama maendeleo.
Amen.
Bila hivyo hajaendelea.
Amen.
Bila hivyo hajafika Bulaya.
Without that, they're not in Australia or
Hajafika kabisa.
Africa. They're not out there yet.
Yaani kanguo sio ka kwake, si ka mdogo wake.
Their clothes are very tight.
Na ana baba na watoto nyumbani.
And he has kids, she has kids and a husband at home.
Sasa kwa mapokeo hayo mtoto atajifunza nini kwako?
And what are the children going to learn from that?
Mtoto atapokea nini kwako?
What are they going to receive from that?
Mtoto wako wa kike atapokea nini?
Your daughter, what are they going to receive from that?
Kama wewe mama ndio umeanza hiyo.
If the mother is wearing tight clothing, and aren't they going to receive the same thing?
Na Yesu atapokea vile vile. Maana unapokifanya wewe kama mzazi, wewe ni mwalimu wa familia.
Because what you do, you, as a parent, you're the teacher of the family.
Kwa hiyo mtoto wako anakuona
Your children are seeing you.
na yeye yale yale atayafanya,
They shall end up in the same way because they're seeing you do it.
kwa sababu ameona wewe unavyofanya. Kama mama anavaa vizuri,
If the mother is dressed well,
na wasichana nao watajitahidi kuvaa vizuri.
and the children, females as well, will try the best to dress well.
Hatujawakatalia kuvaa zile suruali kwenda shuleni wala zile kaptula kwenda shuleni, ni haki na sheria.
They're not stopping you from dressing the pants to go to school. It's your right to do so.
Lakini unapofika si ndio unabadilisha, kwa sababu umetoka kwenye sheria umeingia kwenye sheria nyingine.
But when you're back, change up. Because you came from law, you're in another law now.
Mapokeo
Receive it.
ni mengi.
It's too many.
Basi muda ni mfupi, sijui umenielewa
Amen. I don't know if you understood
au tu unaona na kuchafua chafua.
or you think I am dirtying you. Amen.
Mmenielewa? Mimi nawapenda vijana sana,
He loves youth a lot because he's still a youth.
kwa sababu bado mimi kijana. Sina mimi kijana, sinaweza kupiga mimi kabana.
And he's still a youth. Amen.
Naweza kuchafua na mimi hewa.
Amen. He can dirty anything too.
Nikichafua hapo watu watasema mitaani, mchungaji.
If he dresses like a youth, people start saying, hey, that's the pastor.
Wa yo mwana yapika mchungaji.
And start calling each other, come and see how the pastor's dressed.
Sasa kanisani mimi nimevaa vizuri, hata nikihubiri utasema yule vitu pika mitaani yo. Hey, hey!
Amen.
Hello!
Amen.
Mapokeo.
Receive it.
Mpendeze sana.
Look good.
Sana ndani ya Yesu.
A lot. In Christ.
Mpendeze sana mkitofautiana na wasiomjua Yesu.
Look good when you differentiate yourself from the other people.
Unajua tunapokuwa kanisani
When we're in church,
na kuambia wote ambao wanaingia hapa,
I'm telling you, everybody that's here,
kuna zaidi ya watu wanakuona wewe.
there's people that more than see you.
Wewe unajiona hapa, lakini nje ya hapa watu wanakuona.
You see yourself here, but out of here, people see you as well.
Sijui nielewa?
I don't know if you understand.
Unapoingia hapa kanisani
When you're in church,
unajiona ni wewe, lakini zaidi ya hapa kuna watu zaidi ya maelfu wanakuona wewe na wanajifunza wewe na wanakutakafari wewe, kwa sababu umechagua kuja kanisani, kwa sababu umepokea kuja kanisani, kwa sababu umepokea Yesu.
you only see you. But other than here, there's more than 1,000 people that see you, and they learn you, and they study you because you've chose to come to church, because you received to come to church, because you've received Jesus Christ.
Kwa hiyo mnapokutana sasa watu mitaani ndio wanaanza kukuchungulia sasa.
When you meet people in outside there, now they start looking at you.
Namuonaga huyu kanisani,
They see you at church.
mbona amekuwa hivi?
How come it's like this now?
Mbona amevaa zile nguo za night club?
How come they're dressed in a nightclub clothing?
Hao ndio wale waimbaji wa kisasa.
And these are the nowadays singers.
Sijui nielewa.
I don't know if you understand.
Mapokeo.
Receiving.
Mapokeo.
Receiving.
Tunapochukua hivi vitu na kuvipeleka huku hewani, watu wanakufuatilia, watu wanakujifunza wewe, watu wanakutathmini wewe.
When we take these things and take them in online, people are stalking you. People are learning you. People are looking at you.
Je, umebadilika ama bado ni yule yule?
Have you changed? Or are you still the same?
Mimi naamini watu wameshabadilika.
He believes that people have changed.
Yeyote aliyoko nchi ya magharibi ni mtu mmoja ameshakuwa mwaminifu sana, si ndivyo?
Amen.
Yeyote ambaye yuko Ulaya ni mwaminifu, si ndivyo?
Whoever is in here is very faithful,
Kwa sababu watu wote wanajitahidi kuwa waaminifu,
because everybody is trying to be faithful.
kwa sababu umepokea uaminifu.
Because you have received faithfulness.
Mapokeo
Receiving.
inapatikana mara 12 katika Biblia.
It's found 12 times in the Bible.
Kitabu cha Mathayo kinataja habari za Injili ya Yesu
In the book of Matthew, it mentions stories of Christ,
kama vile Marko na Luka na Yohana.
like Marko, Ruth, and Yohana.
Hivi vinaanza na kuzaliwa kwa Yesu,
It starts with the birth of Christ,
huduma na mafundisho ya Yesu,
his teachings and his work,
mateso na kufufuka kwa Yesu.
his beatings and his resurrection.
Ndio Injili nne hiyo.
That's his.
Na kinaandika habari hizi za mapokeo,
And it's written here
na nembo ya kitabu cha Mathayo,
in Matthew.
nembo yake,
Its label is, its logo is
logo yake ni simba,
lion.
Simba wa Yuda,
Lion of Judah.
akinguruma katika maisha yako,
When he rose in your life,
akinguruma ndani ya roho yako.
when he rose in your heart, and you receive Christ, if you receive well, you will be changed.
Na ukimpokea Yesu, ukifanya mapokezi mazuri, unabadilishwa, unamfanana Yesu, unakuwa tofauti na watu wengine, unaacha mapokeo mengine yale ambayo ulikuwa nayo.
You look like Jesus. You'll be different from others. You leave all the bad things. Everything that was you had, we sang a good song.
Tuliimba wimbo mzuri kwamba ujana wako utakuwa mzuri kwa sababu umesahau vile ambavyo ulikuwa unaviona vizuri.
Or your youth, they'll be good because you've forgotten what is good.
Si ndio mmeimba? Eti kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona vizuri nimeviacha.
There's things that I thought they were good, I left them.
Sasa nimeona uzuri mkubwa ni ndani ya nani? Ya Yesu.
Now I say big goodness is within Christ.
Na yahesabu mambo yote mazuri kuwa mabaya kwa sababu ya Yesu.
I have forgotten everything good to be bad because of Jesus Christ.
Nionekane mjinga na sio kuwa mzuri kama niko ndani ya Yesu.
Look stupid to the world as long as I'm within Christ.
Kwa sababu ndio nimempokea Yesu kweli kweli.
Because I've received Christ well, well.
Yesu wa bien.
Jesus of bien.
So Yesu wa mifano.
Not Jesus of examples.
So kujificha kanisani.
Not to hide into Christ, in church.
Maana wengi wamempokea Yesu na wanajificha kanisani.
Because people don't receive Christ and still hide into church.
Na kuna wengine anakuja kufichama humu
And others come and hide in here
ili aonekane yuko humu,
so they can be seen like they're here.
lakini bado yuko hapo nje.
But they're still out there.
Woo! Sasa tuhurumie sana.
Amen.
Utakubali kujificha kanisani
Are you going to accept to hide in church?
alafu haumo kanisani?
But you're not in church.
Wangapi watafanya hivyo?
How many are going to do that?
Umesema umempokea Yesu,
You say you've received Christ,
alafu tena unafichama haumjui Yesu.
and then you hide, you don't know Christ.
Unayafanya yale yasiyompendeza Yesu.
You do that what he doesn't like.
Yale Yesu ameyakataa, wewe ndio unang'ang'ana nayo.
What he has refused is what you love, and yet you're still in church.
Na huku bado uko kanisani. Unajidanganya mwenyewe.
You are lying to yourself.
Mapokeo.
Receive it.
Mpokee Yesu wa bien.
Receive a great Jesus.
Ndani ya Yesu kuna raha.
Inside Lord, there's happiness.
Ukiwa ndani ya Yesu utakuwa kijana wa bien.
When you're inside Christ, you'll be a great youth, and everybody will trust you.
Na kila mtu atakuamini. Utakuwa mwongofu. Watu watajifunza na utaokoa watu wengine.
Utakuwa mwokovu, amen.
Angalia Mathayo sura ya 15 aya ya 2 hadi 6.
Matthew 15:2.
Mathayo 5 15 15
Matthew 5. Matthew 15,
mstari wa 2
verse 2,
hadi 6.
or chapter 2 till 6.
Nani anataka soma pale?
Mathayo ngapi?
15
Tusome, uko tayari? Tusome.
15 Mathayo
Mathayo 15
mstari wa 2 hadi 6.
kuanzia 2 hadi 6 inasema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa
Na afe.
na mama yake kufa na afe.
Hey, hey.
Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Amen.
Hey. Mapokeo.
Receive.
Mapokeo.
Receive.
Wale watu wa sheria,
Those people of law,
wale Masadukayo
the Sadducees,
na wale watu wasiomjua Yesu
and the people who don't know Christ,
walikuwa na mapokeo yao.
had their own receiving.
Walikuwa na mapokeo yao.
Had their own receivings.
Wanakuambia hata wakati wa kula
Even when it's time to eat,
walikuwa na nawa mkono mzima.
they will wash the whole hand.
Unanawa mpaka
Like that.
ndio unaenda kula.
And then you go to eat.
Mapokeo.
Receiving.
Hata sisi tulikuwa na mapokeo yetu nyumbani, tukianza kula mzee ndio wa kwanza kunawa.
Even us, we end up different receiving.
Si ndio hivyo?
When people are eating, elders start to shout, wash their hands.
Na mzee akiacha kula bugali amtanawa mpaka yeye amalize kunawa.
Amen.
Mapokeo.
Receivings.
Wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanakataa mapokeo haya?
And they asked Jesus, why are your disciples denying this receiving?
Yesu akawaambia, mapokeo hayo hayana tena nafasi.
And Jesus said, those receiving has no space.
Wameamua kunipokea mimi.
They have chosen to receive me.
Na walionipokea mimi hawezi kumtukana mama yake.
And whoever who has received me can't
Hawezi kukosa kumheshimu mama yake.
disrespect their mothers.
Anawaheshimu wazazi wake.
Respects their parents.
Na yule atakayemtukana mama yake
And whoever will insult their parents,
au atakayemtukana mzazi wake,
whoever will insult their parents
kufa nafanye nini?
will die.
Kufa nafanye nini? Sumseme kufa nafanye nini? Wangapi wameshatukana wazazi hapa? Eh? Hamna hata mmoja. Tole na ropa tu inako kabisa maiseo.
There's no one who have insulted their parents.
Tole mna ropa tata benyote.
Has anybody been angry? What kind of father is that?
Ndamkema usuwene manga.
Hey, Mom, you're disturbing me too much.
Hayo mapokeo Biblia kwambia kufa na ufanye nini?
That That receiving, the Bible says, you might as well die.
Inawezekana hutakufa leo
It doesn't seem like you die today or tomorrow,
wala kesho, lakini katika sistemu ya Mungu,
but in God's system,
katika maisha ya Mungu, katika mafanikio ya kimungu,
in life of God, in the success of God, you are dead.
umeshakufa tayari. Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Na ndivyo ilivyo watu wengi
And this how many people are.
wamesema wamempokea Yesu, lakini bado wanamtukana Mungu, hasa katika wakati wa shida, anapokuwa katika ziki, anapokuwa katika matatizo.
They say they have received Christ, but still insult God, especially in trouble. When they're in trouble, when they're in big trouble, what type of God is it?
Mungu gani huyu? Mungu anaweza kukubali kabisa iwe hivi?
God can accept this to be.
Huyu Mungu hafai huyu.
What type of God is this?
Mungu alikuwa zamani, Mungu wa kina Elia.
What type God was back then? God of Elijah.
Huyu Mungu ameenda wapi?
Where did that God go?
Anakusikilizia, anakuambia kufa, umeshakufa, umeanguka tokea mbinguni, unaishi kama haupo, kwa sababu mapokeo yako yanamkana mwana aliye juu.
He just hears you. And he says, dying, you're already dead. You failed from God. You're living like you're not. Because you're receiving, it insults God.
Mapokeo,
Receiving.
tumpokee Yesu
Receive Jesus in your life.
katika maisha yetu. Mojawapo ni kubadilisha mienendo yetu,
One of them is to change our ways,
maisha yetu.
our lives.
Hiyo itakusaidia.
That will help.
Badilisha mapokeo yako ya awali,
Change your receivings of back then.
umrudie Yesu.
Come back to Jesus.
Mrudie hata yule ambaye umemkosea,
Amen.
ili uenende vizuri.
So you can be well.
Mnapendeza sana watoto wetu, kwa sababu mmo ndani ya Yesu, kwa sababu mmeacha mapokeo ya awali
You look well, our kids, because you're in Christ. You have left the old
ambayo mliona labda ni mazuri, lakini mmemuonja Yesu.
that you thought was well, but now you've tasted Jesus.
Anasema mtakuwa na mapokeo mazuri.
And he said you will have well receiving.
Kwa haraka haraka twende na kitabu cha
Quick, quick.
Marko sura ya 7:3.
Marko 7:3.
Nataka nimalize hii mapokeo leo kwa hizo dakika 3 ambazo zimebaki.
He wants to finish the Mapokeo today. Amen.
Kama ukupata basi angalia mapokeo ya pili, tuangalie basi, soma Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 2.
1 Corinthians 11:12. Second.
Mapokeo ya kwanza tumesoma Mathayo sura 15 aya ya 2 hadi 6.
Amen.
Mapokeo ya pili ni Marko sura ya 7 mstari wa 3 hadi 5, 7, 8 hadi 9.
Amen.
Haya ni mapokeo ya pili. Mapokeo ya tatu ni Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 2.
Those books are the receivings.
Tena unasoma Galatia sura ya kwanza aya ya 11. Hayo ni ya tatu.
Read it. Amen.
Na kwa haraka nasema hivi, mapokeo ya pili Marko sura ya 7 mstari wa 3 hadi 5. Marko ile ile 7 mstari wa 8 hadi 9. Hiyo ndo mapokeo ya pili.
Marko ngapi?
7 3 hadi 5.
Hadi 5.
Tena 7 8 mpaka 9.
Okay.
Ile ya tatu, mapokeo ya tatu ni Wakorinto wa kwanza 11 aya ya 2.
Sawa.
Na Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 15.
Galatia.
Yes. Wagalatia sura ya kwanza 11 hadi 15.
Sawa.
Tumalizie na hii ya 4 ambayo inasema usikubali kuwa mateka katika mapokeo.
Amen.
Tumalizie na hii. Usikubali kuwa mateka katika mapokeo.
Do not accept to be a slave within receiving.
Hiyo Wakolosai sura ya 2 aya ya 8.
That's Corinthians 2.
Tusome.
Sura ya pili
Yuko haraka haraka Wakolosai 2 mstari wa 8, soma haraka haraka kama tumalizie hii.
8.
Kolosai ndo nani?
Wakolosai.
2:8. Alafu mtu mwingine ajitahidi kuangalia Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 15.
Wakolosai 2:8 inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Soma.
Sawa.
Basi.
Mbo mwingine.
Usikubali
Don't accept
Ndio.
mtu yoyote akuteke kwa mafundisho yake ambayo hayana maana.
anybody capture you in their teachings that have no meaning.
Hey, hey, niulize mimi.
Hey, ask him.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Usikubali mtu yoyote akuteke.
Don't accept anybody capture you.
Lakini watu wanatekwa kwenye mitandao.
A lot of people are being captured online.
Anavyoona mtu amefanya kwenye mtandao, na yeye anajiingiza kwenye mtandao na anakosea mtandaoni.
When they see what somebody has done, they jump straight into that. And they fail online.
Tena nakwambia, narudia kueleza, fanya makosa yako yote, usifanyie kwenye mtandao.
Amen. Do all your wrongs, but don't do it online.
Ukikosa kwenye mtandao, ukifanyia kosa mtandaoni, umekosea maisha yako yote, kwa sababu itabaki mtandaoni.
If you do wrongs on the line, when you do wrong online, you have wronged your whole life, because you will be there eternally.
Hata ukiacha watakwenda kurudishia,
Even if you leave it, they will always come back to it.
sijui wanasema nini ile, ni Waingereza watakurudishia ile nini clip yako.
They'll be coming, they'll be sending that clip back and back.
Nimesema mapokeo ni mengi, na mtu ambaye amepotea anatafuta mwingine ampoteze.
Amen. If somebody's lost, they're looking for somebody else to lose.
Malaya anatafuta mpoteze kwa sababu wewe uwe kama yeye.
A prostitute is looking for somebody that they can lose.
Mwizi anatafuta mwingine awe kama yeye.
Same as a thief.
Asiyeheshimu mzazi wake anataka apate mtu mwingine asimheshimu wewe.
Even those who disobey their parents want the same.
Tunaweza kuhesabu moja moja, haziwezi kuisha.
You can't too many and will not finish.
Lakini Biblia inasema kwamba mapokeo ya awali
But your old receivings,
usikubali tena mtu akuteke.
don't let somebody else to capture you.
Tena wanakuwa na mafundisho labda ni mazuri, lakini hayana uzuri wowote.
People might have good teachings, but might not have any meaning to it.
Uzuri wake ni kupoteza na kuharibu heshima yako na karatasi ya maisha yako.
Their goodness is to lose you.
Mapokeo.
Receivings.
Mapokeo.
Receivings.
Tesalonike nani amepaona?
Tesalonike ngapi?
2:15. Wathesalonike wa pili. Alafu 3:6. Mmeshindwa. Wathesalonike wa pili 2:15 na 3:16.
Tunasoma Wathesalonike wa pili 2:15.
Ndio.
Inasema hivi: basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo tuliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Amen.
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 Basi ndugu mfanye nini? Basi ndugu msimame
But my people stand
katika mafundisho,
within the teachings,
katika mapokeo ya mafundisho
within the receiving of the teaching that you've been taught.
ambayo umefundishwa, sio mengine,
Read amen.
ni ya Yesu Kristo,
Amen.
mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mapokeo,
Receiving.
mapokeo.
Receiving.
Umeshika nini?
What have you captured?
Umepokea nini?
What did you receive?
Na unatarajia kupokea nini?
What are you expecting to receive?
Na unataka kuishi katika mapokezi gani?
What life are you trying to receive?
Ya kucheza cheza tu mitandaoni bila mpango?
Playing online with no plans?
Ya kuvaa nguo ambazo hazina heshima na adabu?
Play or dressing funny?
Ya kukosea watu wa adabu?
Disrespecting people?
Ya kuwa wewe kama jinsi ulivyo bila kuwa na adabu na heshima?
Being as you are without respect?
Mapokeo, ukimpokea Yesu utakuwa na adabu na heshima.
When you receive Jesus, you'll have manners and respect.
Yesu alimpendeza Mungu akapendeza na wanadamu.
God Pleased God, Jesus pleased God and pleased human being.
Na wewe utakavyokuwa umepokea Yesu
And when you receive Jesus,
atakubadilisha na utakuwa mtu mwema.
He will change you and you shall be a great person.
Maisha yako atayabadilisha.
Your life will change.
Usipotelee kanisani.
Do not hide yourself in church.
Usifichamie kanisani.
Do not hide in church.
Usihesabu miaka kanisani.
Do not count your years in church.
Hesabu umebadilishwa maisha yako ndani ya Yesu.
Count you've changed your life within Christ.
Hayo ndio maisha.
That's life.
Huo ndio wokovu.
That's resurrection.
Na hapo utakuwa umefanya mapokezi mazuri.
And that you'll be have done a great receiving.
Na hapo utakuwa umefanya mapokeo ya imani.
And that will be a great faithful change.
Kwa sababu umemhifadhi Yesu ndani ya maisha yako.
Because you have put God within your life.
3:6.
3:6.
3:6 Wathesalonike huyo huyo. 6. Kwa pili 6.
3:6. Wathesalonike wa pili 3:6 inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu.
Basi
Amen.
jitenge ndugu, jitenge.
Friend, if
Mtu ambaye amempokea Yesu anakuwa na utaratibu.
somebody that has received Jesus, there's no.
Maandiko yanasema utaratibu ni sheria ya kwanza ya mbinguni.
Being calm is number one rule of Christ.
Na ndio maana kila kitu kinafanyika kwa utaratibu.
That's why everything is done calmly.
Unapovunja utaratibu umevunja na sheria.
When you break being calm, you have broke the rules.
Kwa hiyo mpe Yesu, umpokee Yesu, fanya mapokezi ya kumpokea Yesu.
Do receiving or receiving Christ.
Fanya mapokeo mema.
Do well receivings.
Tumesema sana.
We've spoken a lot.
Lakini naamini ufanye maamuzi mazuri
But I trust you will do great pickings.
ili uwe na mapokeo mema.
You make great decisions so you can have great receivings.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Wiki ijayo tutakuwa na mafundisho
Next week, we'll have more teachings
inayosema kusifu ni nini.
that says praising is what?
Kusifu ni nini?
Praising is what? What is praising?
Alafu tutamalizia na maabudu ni nini.
And then we'll finish with worshiping is what? What is worshiping?
Mungu akubariki.
God bless you. Amen.